Mheshimiwa Zakaria Paul Isai, mbunge wa Mbulu Mjini. Mheshimiwa Isai,
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika. Naomba sasa swali namba 272 lipate majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Suleiman Said Jafo, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Zakaria Paul Isai, mbunge wa Mbulu Mjini, lenye sehemu ya A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua changamoto ya uhaba wa vituo vya afya katika halmashauri ya mji wa Mbulu. Kutokana na hali hiyo, serikali iliamua kuanza na ujenzi wa vituo vya afya viwili vya Daudi na Tlau vilivyogharimu jumla ya shilingi bilioni 1 kwa kila kituo kupata shilingi milioni 500. Hata hivyo, serikali inatambua na imesikia kilio cha Mheshimiwa mbunge. Serikali itafanya juhudi kwa kadiri iwezekanavyo ili kuwasaidia wananchi wa kata hizo. Mheshimiwa Spika, serikali imeongeza bajeti ya dawa kutoka shilingi bilioni 31 hadi bilioni 270, hapo kuna marekebisho baada ya 260, ili kuboresha huduma za afya kwa wananchi yakiwemo makundi yenye msamaha wa matibabu. Aidha, katika mwaka wa fedha 2018/19 serikali imeidhinisha jumla ya shilingi bilioni 104 kupitia mfuko wa afya pamoja na Basket Fund, ambapo sehemu kubwa ya fedha hizo ni kwa ajili ya dawa na vifaa tiba. Hivyo serikali haitarajii kuona akina mama wajawazito pamoja na watoto wenye umri chini ya miaka 5 wakichangishwa. Serikali haitasita kuchukua hatua kwa wote watakaobainika kuwatoza makundi hayo kwa kuwa ni kinyume na maelekezo ya serikali.